أرحم الرحماء ما لي حيلة إلا الرجوع إليك يا رباه. أنا قد أسأت وأنت رب غافر، غوثاه مما قد طرى غوثاه. يا أرحم الرحماء ما لي.
Mtazamaji, habari yako na habari ya siku ya leo, natumai hujambo na ni mzima wa afya ukiendelea hivi sasa kufuatilia vipindi vyetu vya Jitambue katika televisheni yako hapo ulipo. Ni fikra zangu kwamba hivi sasa umekaa na familia au wewe mwenyewe peke yako, lakini kuweza kuangalia ni namna gani utaweza kufanikiwa katika utumiaji wa dawa ya 4A9. Kumbuka tu kwamba 4A9 ni dawa ya asili ambayo imetengenezwa na Mtanzania mzalendo wa Kitanzania ambaye ni mtafiti, ni TR Msigwa, bingwa na mtafiti magonjwa sugu nchini Tanzania, ambaye yupo hapa pembeni yangu. Na leo kama ilivyokawaida, mtazamaji, tutaendelea kuzungumza mambo mengi zaidi katika utumiaji wa dawa ya 4A9, ufafanuzi wa masuala ya kitiba, lakini pia na hata utafiti. Kumbuka sura yetu kidogo inabadilika badilika katika vipindi hivi ambavyo tunaviangalia. Tulikuwa tunatazama katika hali fulani, sasa tunaanza kutazama yale yaliyoandikwa na wahusika wenyewe kutokana na matatizo ambayo waliwahi kuugua na baadaye kupata faraja kutokana na utumiaji wa dawa ya 4A9. Kwa hivyo inatutengenezea mazingira kuona ni namna gani watu walivyoweza kufanikiwa katika suala zima la utumiaji wa dawa ya 4A9, na haya ni kutokana tu na sababu ya watu kuweza kukubali kwamba 4A9 imeleta mapinduzi makubwa katika taifa la Tanzania na taifa jingine. Mimi nikwambie karibu sana. Jina langu ni Abubakar Harith. Tuende pamoja katika dakika hii 30 kwa ajili ya kuweza kutazama ni kipi ambacho leo hii tutakiona kwa undani zaidi.
Naam.
Naam, TR Msigwa, leo ni siku nyingine, tunathubutu kusema hivyo na tunamshukuru Mungu kwa kwenda katika mtazamo huu, na bila shaka tunafanikiwa kwa sababu tunapata kitu cha kueleza na ni namna gani ya kuweza kuwasaidia watu kuweza kufanikiwa ili hali tu kuweza kufika lile lengo ambalo labda TR Msigwa amekusudia, lakini sote kwa ujumla tumekusudia, kwa sababu hata kama wewe ndio mtabibu au ndio mtafiti, lakini hata mimi pia nitataka watu wapate afya kwa sababu ndio jamii yangu. Kama unavyoona makundi ya wanyama yanavyokuwa pamoja na kushirikiana hata kujilinda, basi bila shaka nami nitataka kuwa hivyo hivyo, jamii yangu ya kibinadamu ipate afya njema ili tuweze kushirikiana katika kazi za hapa na pale. Sura yetu inaendelea vile vile kuweza kutazama yale ambayo yameandikwa, na bila shaka yaliyoandikwa ni kutokana na mtu historia wala ufupi ya maradhi yake ambayo alikuwa anaugua na safari yake ilikwenda vipi hadi kukutana wewe au kukutana na dawa ya 4A9 na kutumia, lakini hatimaye baadaye kupata afya ya namna gani. Hapa nikijaribu kutazama ni tatizo la hili VVU ambalo si aglab sana kupenda kulizungumza kwa undani zaidi kutokana na labda na jinsi gani hali halisi ilivyo, lakini kwa vile lipo inabidi tuliseme na tulitazame kwa undani kidogo. VVU ameugua huyo, lakini kitu ambacho kila siku tunakizungumza kidogo ni kigumu, hakijaonekana pia hapa. Hatuoni labda alikuwa na virusi wangapi na kila siku vilikuwa vinaongezeka vipi au alianza kuugua kwa muda upi. Hapa kidogo inakuwa ni ngumu kukiona hicho, lakini amekubali kwamba kinga zake zimebadilika. Hebu tuangalie hapo sasa katika taswira hiyo kwamba umegundulika una VVU lakini hujui au huambiwi virusi vyako ni vingapi. Msaada wako wa kusaidiwa na TR Msigwa utakuwa unachukua muda gani kuweza kufanikiwa?
Swali zuri sana. Kwanza tuwaweke wazi wapenzi wasikilizaji wetu wanaofuatilia vipindi vyetu vya Jitambue. Hatujakataa kuzungumza kuhusu VVU na hatuna hofu kuzungumzia VVU. Tatizo liko sehemu moja tu. Naomba wanaonisikiliza wanielewe kwa kina zaidi. Mungu alivyomuumba mwanadamu, na siwashangai sana wanaosema hakuna Mungu. Siwashangai sana, lakini nasikitika kuona kwa nini wanasema hakuna Mungu. Lakini ndio mawazo yao na ndio demokrasi. Demokrasi ni kuheshimu mawazo ya mtu, lakini kuna mambo mengine wakati mwingine unakuwa vigumu sana kuelewa. Tunarudi kwenye utamaduni wetu kabla hatujazungumzia swala lenyewe. Utamaduni wa Kiafrika na historia waliojitokeza hadharani kusema wana ufumbuzi wa kutatua tatizo la VVU Kwanza walikuwa wengi sana na jawabu halisi halikupatikana. Iliwakatisha tamaa wagonjwa husika, iliwajenga imani baadhi ya watu kuamini hakuna dawa, kwa sababu si jambo geni kutokea huyu, kutokea huyu, kutokea huyu mpaka leo. Kwanza kuna mtazamo huo katika jamii, hili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, waliosema wanatibu VVU na wenye maabara walikuwa hawajui wanachokiongea, au walikuwa wanajua lakini walikuwa wanaficha ukweli uko wapi. Kuna mambo mawili. Ili mgonjwa atambulike huyu ni positive, damu itapochukuliwa ikawekwa kwenye kile kipimo, ikiandika mistari miwili, mtu huyu ni positive. Kwa maana hiyo amepata maambukizi ya vairasi wanaoleta ukimwi au VVU. Hichi ni kipimo cha awamu ya kwanza, lakini ile ni taarifa. Mwili unapovamiwa na kitu hutoa antibody zinaokuja kuonesha tatizo husika. Kwa mfano, mimi nimepata mafua au nimepata malaria au nimepata kikohoo au nimepata ugonjwa wa tumbo au nimevunjika mguu au. Mwili wangu unatoa taarifa, e bwana, tayari Msigwa amevamiwa. Unatengeneza kinga madhubuti. Kinga zile zinakwenda kupambana na lile tatizo liloingia. Kwa ule mstari ni taarifa kama mtu huyu amepata tatizo hili. Hiyo ni ishara. Hicho ni kipimo cha kwanza muhusika au mtazamaji wetu anapaswa kukijua. Lakini watafiti wakaenda mbele zaidi kwenda kuangalia kiwango cha kinga. Nafikiri kipindi kilichopita tulizungumza, lakini najaribu kusherehesha kwa kina zaidi. Zile kinga kwa lugha yao wanaziita CD4. Kuna mtu anapata CD4 2, kuna mtu anapata CD4 3, kuna mtu anapata CD4 10, kuna mtu anapata CD4 200, kuna mtu anapata CD4 1000, kuna mtu anapata CD4 600. Swali ulilouliza kipindi kilichopita, muhusika anatakiwa awe na CD4 ngapi? Wenzetu wa kimagharibi, kwa mtazamo wa mashine zile, mtu akiwa na CD4 kutoka kwenye 300 kwenda mbele, mtu WHO haruhusu aanze kula dawa, yani kinga zake zinamtosha. Anapokuwa na CD4 600, mtu huyu ni ule mtu mzima. La hapo unaona kuna tofauti. Wenzetu wakishakugundua tu una tatizo hilo wanakuanzishia dawa. Huku kwetu paka zishuke. Unajua huku ni Afrika, paka zishuke ziwe kiwango fulani. Kipimo hichi kinamfanya mtu awe na tathmini ya kujua ndani ya mwili wake askari aliobaki nao ni kiasi kadhaa. Yamlazimu yeye sasa ale chakula bora, ajiepushe na matumizi mabaya ya mwili wake, ili aendelee kuimarisha mfumo wa kinga, ili aendelee kuishi katika kile kiwango ambacho Mungu alimpangia kuishi, aweze kufanya kazi kwa juhudi au kwa umakini zaidi, ale vizuri. Hichi ndo maana ya CD4, lakini ina maana pana zaidi, maana uliimarishe jeshi lako ili liendelee kupigana na adui. Adui huyo ni virus inayokuja kula kinga za mwili. Huko zamani huko kulipotoka, tulitakiwa tujue kiwango cha VVU ni kiwango gani. Mtu alitakiwa ajue kiwango cha VVU ni kiwango gani, mtu alitakiwa ajue CD4 ni kiasi gani. Ndio vitu viwili vinaofanya mtu ajue kama yeye ni mgonjwa. Kitu cha kwanza ni hicho, kitu cha pili ni hicho. Sasa wapi walipokosea watawa hawa wawili? Unampa mgonjwa dawa aidha 4A9 au dawa nyingine yoyote ile.
au kwa mganga yoyote ile. Labda dozi ni miezi 2 au ni miezi 3. Anapomaliza dozi sasa, anatakiwa kurudi kwa daktari au maabara kwa lugha nyingine. Maabara wachukue damu yake ya muhusika, wajaribu kupima. Je, wanaenda kupima nini? Hapo ndo kwenye tatizo. Badala ya kwenda kuangalia kiwango cha VVU, wanakwenda kuangalia je, huyu mtu ni positive au negative. Yule mtu anaambiwa bwana, wewe bado ni mgonjwa. Anapoteza uhalisia kusema mimi nimetapeliwa, tatizo bado lipo, kweli ugonjwa huu hauna dawa. Aliyompima alikuwa ni muongo au anajua uhalisia, hakumpima kipimo cha uhalisia. Kwa hiyo ugonjwa huu wa VVU una sura ya kisiasa, ndio tatizo la bara la Afrika, hasa Tanzania. Badala ya kuzungumza uhalisia, wanapindisha kwa sababu zao za kipuuzi. Sasa mgonjwa anaendelea kuamini tatizo hili halina dawa. Hata mimi nilivyoitwa na wenye ukimwi wao, niliwaambia thibitisheni kama dawa hakuna kwa kukataa vipimo vyenu. Ninachofahamu, Mungu alivyomuumba mwanadamu ameweka kumbukumbu katika mwili wa mwanadamu. Sasa badala ya kwenda kuangalia kiwango cha VVU kama imesoma mpaka zero, virus hawaonekani, mmeacha kwenye ukweli, mnakuja kutizama kitu ambacho hakiwezi kuondoka kwa haraka, ambacho ni kumbukumbu. Kwa mfano, mimi nimejikata zamani sana, takriban miaka 19 iliyopita, nikachomwa sindano na daktari wangu, mpaka leo nibaki kovu. Lakini haimaanishi kovu hili ni donda. Kovu hili linanikumbusha mimi kuwa niliwahi kujikata enzi hizo, sina uwezo wa kwenda saluni, nikachukua wembe, kumbe ule wembe haukuwa salama, ukanidhuru. Sasa unapokula dawa, kwa mfano unakula dawa ya TR Msigwa, cha kwanza kitarajie ambacho alichosema Msigwa, kuondoa viral load au viral load ni lugha ya Kiingereza, ni kuondoa mzigo uliokuwa ndani ya damu, na mzigo huo ni virusi. Sasa angetokea mwanasayansi, angetokea msomi, angetokea daktari akasema, Msigwa, virusi unaosema wapo wanaondoka, mbona hawaondoki? Tungekuwa na jawabu la kusema 4A9 haiwezi kumsaidia mtu mwenye virusi. Sasa tumewapima watu, wametoa maelekezo. Mtu katumia 4A9 anakuambia najisikia vizuri. Hatumlaumu, tunajua mfumo wa taifa letu, vipimo unapima ndani ya miezi 6, mtu mwingine anapima kwa mwaka kwa sababu ya uchache wa vipimo. Hapa ndio nilipomshukuru mfalme wa Omani kipindi nilichokwenda na kipindi nilichozungumza kingine, nilisema katika viongozi makini kwa mtazamo wangu, lakini kwa wanaonisikiliza ajua huu ni mtazamo wa TR Msigwa. Kwa mtazamo wangu, kiongozi makini ni yule mwenye kuwa na huruma na raia wake, ni yule mwenye kutengeneza miundombinu mizuri kwa raia wake. Raia wale wa Kiomani ambao rafiki yangu mmoja nilienda kuona hospitali alikuwa anatibiwa, kwa hapa kwetu ingekuwa ni hospitali private ya tena ya hali ya juu, lakini cha kushangaza hospitali ile ikawa ni ya serikali, ni nzuri sana. Haraka haraka nilipofika kutoka hospitali ile nilijiuliza, Mungu wangu, huyu jamaa yangu uwezo wa kulipia hospitali anaitoa wapi? Na nikajitahidi kufanya kazi ya haraka zaidi kuona namna gani tunamuondoa hospitali ili tumalizie matibabu yake nyumbani kutokana na gharama ya hospitali. Nilipopata fursa ya kuongea naye akaniambia mimi natibiwa bure kwa sababu mimi ni raia. Nikajiuliza, bure Na tena sio bure tu, na chakula breakfast asubuhi anapata, chakula mchana anapata, usiku anapata, kwa sababu ni raia. Na kama dawa itatoka itakana nje au apelekwe nje, atapelekwa kwa sababu ni raia. Na nikisema wale Waarabu wale wana vitu viwili tu, wana mafuta, wana gesi, lakini raia wao wanaishi maisha mazuri. Ina maana yule mzee mfalme wao ana moyo wa utu, yaani kama ni keki wanakula wote, hata kama atakula keki kubwa, lakini kawathamini kiwango cha kutosha. Sisi tuna almasi, tuna dhahabu, tuna blue sapphire, tuna tanzanite, tuna gesi, tuna mafuta, tuna wanyama, tuna maziwa.
Tanzanite.
Mama zetu hawana uwezo wa kutibiwa, na hali ni duni zaidi, na vipimo hakuna, ni porojo tu. Mtu kavaa tai anakaa kwenye skrini anapiga porojo tu. Kwa hiyo kwanza mimi binafsi namwombea sana mzee yule mfalme wa taifa lile, Mwenyezi Mungu amjalie afya njema, lakini vile vile aendelee kumpa busara na hekima ya kuliongoza taifa lile kwa miaka yote iliyobaki mpaka pale Mungu atakapomwita. Hilo ni jambo moja. Sasa ndugu yetu, tunakuja kumaliza swali lako la msingi. Hatujaona viral load, hatujaona CD4 account, hatujaona kipimo cha ini, hatujaona kipimo cha figo, hatujaona grupu la damu, hatujaona uzito, hatujaona acid. Anayapata wapi haya? Uchumi wa kwenda kupima hiyo anautoa wapi? Na huenda kapata bahati mbaya ya kuathirika, si kwa kupenda kwake, uchumi. Kakutana na binti au kakutana na mwanaume ana shilingi 10,000, anaona nitafanya njia ipi ili nipate 10,000 hii niridhie kukutana naye. Huenda anapopata ile 10,000 ikamsaidia kulisha watoto wake, kumbe kaenda kuchukua maradhi ya kwenda kujiangamiza. Hisia inapoteza uhalisia. Unapoamsha hisia inapoteza uhalisia. Ni wale mwenye akili madhubuti ndio anaweza akasema hapana, hata kama nina njaa lazima nikukague ili niwe na uhakika na wewe. Nilikwenda Nungwi, rafiki yangu mmoja wa kike aliniambia, Msigwa, twende nikakutembeze Nungwi. Tukachukua gari tukaenda kina mama hawa, tukakutana na shehe hapa, tukajitambulisha. Lengo langu ni kutaka kuona maisha wanaoishi watu wa sehemu ile. Nikajifunza kitu. Kwanza nilikuwa sijui pweza, wanawake wanavua pweza. Nilijifunza Nungwi, historia walikuwa wananihadithia wale kina mama. Lakini katika mazungumzo yangu mimi na mama mmoja katika Nungwi, nyumba yenyewe kwanza ilivyokuwepo, unashangaa kabisa Zanzibar kuwa na nyumba namna ile. Lakini kwa sababu najua historia ya Tanzania na watawala wangu, sikustaajabu sana. Lakini mama yule ananiambia mume wake ana miezi 8 hayupo, kaenda Tanga kutafuta maisha. Kuna wakati anabahatika anamtumia 20,000, kuna wakati anakosa hamtumii chochote. Tafakari, katika kipindi cha miezi 8 mama yule hawezi kushawishika. Tuchukulie yeye kawa mtu wa dini sana, anamwogopa Mungu wake, kajiziwia. Mumewe aliyokuwa Tanga kwa miezi 8 hawezi kushawishika. Imetokea siku bahati mbaya au nzuri, mume karudi, ana ujasiri anaupata wapi wa kumwambia mume wangu nikupime kabla hatujakutana? Mazingira yenyewe ni yeye akatafute pweza baharini na mume kaja mfukoni ana 500,000. Umasikini na uhasilia unamfanya akubali kukutana na mtu ambaye hajui katika mazingira ya miaka 8 alikuwa anaishi na nani na katika utaratibu upi. Hatimaye shida yake, ile hisia ya ukosefu wa kipato, unampelekea kukutana naye, na inawezekana ikawa ni mwanzo wa safari ya kupata maambukizi.
Tiro Msigwa, muda wetu unatukimbia sana. Naomba tuzungumze kitu kimoja au viwili kwa uchache sana, alafu tuende mapumziko.
Kisha tutarudi tena kwa kuzungumza kwa undani zaidi. Sasa huyu mtu ambaye tayari ameshatumia dawa ya 4A9 amejihisi afya yake iko vizuri sana, tutajua vipi hizo kinga ama CD4 zimeongezeka kwa kiwango fulani?
Sasa hapo tunabakia tunakwenda kama vipofu, lakini tunatarajia kauli yake. Yeye ndiye mwenye kuumwa, anajijua kabla hajaumwa na anajijua hali yake ikoje, na baada ya kupata dawa atasema hali yake ikoje, lakini uhalisia hatutoupata bila kupata vielelezo. Kwa hiyo tunakosa wakati mwingine ushahidi wa kutosha, ni kwa sababu tu hali ya uchumi si rafiki. Tulikuwa tunafikiria sisi Waislamu wenyewe siku hizi hawatoi zaka, tulikuwa tunawafikiria kuwaomba matajiri wasitupe sisi pesa, ila wawe na desturi katika ile ratiba yao ya zaka, aseme zaka yangu mimi leo nitawalipia watu watano vipimo au dawa ili tuweze kuwasaidia. Hii ingetuletea mafanikio makubwa vijijini. Kwa tulikuwa tunalifikiria hilo, kuwaombea na kuweka mawasiliano ya moja kwa moja ya anayesaidiwa na anayemsaidia. Bwana, kama zaka yako safari hii labda ni milioni 5, tunakuomba katika milioni 5 tupe milioni 1, lakini usitupe sisi. Nenda hospitali fulani kamlipie mgonjwa fulani vipimo 1, 2, 3, halafu kiasi fulani punguzo mnunulie dawa. Tunafikiria jambo hilo ili kuwasaidia mama zetu waliopata bahati mbaya. Hata mfanyakazi wangu mmoja shamba, kwa siku tulikuwa posho yao ni shilingi 5,000. Na mimi naenda shamba, tunaenda pamoja. Tunaporudi nikawa najiuliza maswali, lakini nikaona huyu tunafanya naye kazi, acha nimuulize. Mama, wewe kwa nini una watoto wawili na wadogo na unafanya kazi kubwa, simuoni mumeo? Akaniambia baba yangu si ya kusema. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia baba yake huyu kazi yake anakuja ananiachia mtoto anaenda Mwanza. Nikapata wakati mgumu sana, lakini nakerekwa namna gani ya kumuuliza, lakini yani mambo ya ndani, lakini nalazimika kutaka kumuuliza inakuwaje anakaa miezi 9 mpaka mwaka, na akija anataka kuzaa na wewe alafu anakuachia mtoto anaondoka. Nikavumilia, uzalendo ukanishinda. Nikaona wakati tunakula pale viazi, nikamwambia dada, mimi nataka tuzungumze na wewe, hebu nihadisie kwa kina, vipi wewe unazaa na mtu afu anakaa sehemu mwaka mzima, na akija unakutana naye na kuachia mtoto alafu anaondoka? Akaniambia kakaangu, nitafanyaje? Maneno alionihadisia ilazimika nimuongeze shilingi 5,000 katika kazi yake, so niliona sina namna nyingine tena. Kiakili haiwezekani na siamini, lakini ndio uhalisia nauona. Sasa Waafrika au Watanzania unaweza ukamlaumu mtu, lakini katika mazingira yanayomkuta wakati mwingine ni sawasawa mtu yuko katika pipa la grease, kila anaposhika anateleza. Kwa hiyo anakubali sasa yaishe ili aweze kufikia katika tamati ya maisha yake. Kwa hiyo hali halisi inakuwa hivyo.
Kwa hivyo Msigwa, hatua ya kwenda kujua sasa CD4 ziko ngapi hata kama umekula 4A9 ni ngumu, kwa sababu Tanzania vipimo vyetu ndio hivyo.
Labda kwenye bajeti yako wasaidie ili tuone namna gani tunaweza tukawasaidia.
Shukrani, asante. Mtazamaji, hebu tena.
Kwa hiyo swala la muhimu ni moja tu. Lazima kama umepata bahati ya kujitambua, ufanye kazi ya kuwatambulisha wenzako, yani ya kuwazindua wenzako ili wachukue hatua. Siwezi kuzungumzia kitu ambacho sijakifikia.
أرحم الرحماء ما لي.